Unapita hapo unasikia chupi imepita nyuma yako, whoop. Inabidi urudi tena. Wachezaji wanakuambia kapi tangulia. Hiyo kitu ilikuwa inaniboba bana. Kwa sababu unaweza pasuliwa kichwa. Kwanza kuna game tulicheza derby. Gor wana lead 2-1. Game inaenda kuisha. Hiyo game nilipiganga bao hiyo. Unajua nilienda kwa mafans. Nikawatuliza nikaambia tulieni. Tunaenda kuequalize. Wanatuambia mnaenda kuequalize, lakini kwa roho nasema na nani ata equalize?
Welcome to Situma TV. Kama kawa, Situma TV tunawaletea football stories, interviews na pia documentaries. Leo niko hapa na captain mwenyewe AFC Leopards. Nikienda pale, by the way, alinikaribisha sana na alifanya nikajua kuongea Kimaragoli. Unajua ukienda Luhyaland tuko na zile sub tribes ziko mingi sana, sijui ziko karibu 40 something. So kuna Wakabarasi, Watiriki, Wamaragoli, Wesuha, Wabukusu, Wanyore, kusema Wanyore pale Luanda, Wanyore mnakula hii kitu sana. So alifanya nikajua Kimaragoli. Piga Kimaragoli kwa uwanja mpaka utajua. Ukifanya mistake unaongeleshwa Kimaragoli. Fanya kitu mzuri umeongeleshwa Kimaragoli. Martin Imbalambala, my captain by the way.
No. Yes.
FC lakini nilikaa hapo mwaka moja, ulilinda vizuri captain. Hata kama kwa uwanja ulikuwa unanipea maneno lakini mambo ilikuwa vulai, mambo ilikuwa poa.
Ilikuwa fiti. Unajua kwanza ukikuja FC uliniweka pressure sana kwa sababu nilianza kushangaa huyu jamaa ni captain national team.
Ehe.
Timu ametoka ni captain. Tena anataka kuja hapa achukue hii kiraka. Lakini ikabidi nimekaza nikasema hii nayo hataichukua.
Ehe. Uko na haiwezi.
Nayo nikatia bidii kidogo. Lakini ulikaribishwa, ilikuwa poa.
Ilikuwa fiti.
Hata mimi nilienjoy kucheza nawe hapo. Nilikuwa na kuona kwa tuna meet ka opponents, but vile ulikuja FC, by the way, sio kukuja tu nilifurahi, but ulileta strength ingine kwa defense pia yenye ilituweka mahali.
Lakini ulikuwa unanikanyaga sana nikiwa opponent. Ilikuwa ni kama vita Mato.
Sasa unajua wewe mwenyewe pia ulikuwa mtu wa njumu. Sasa nikikukujia hivi hivi
Tofautisha njumu na si kwa nilikuwa nacheza rafu kweli kama kukushinda.
ulikuwa unapiga kiatu, yani ni ile. Unajua pia nilifurahi, nilisikia najua we ulipata tu kwa boli yako umeipata tu red card moja. Sijui marefari walikuwa wanarefisha aje. Kwa sababu mtu kama mimi sikuwahi pata red card, lakini nilijaza yellow card mingi.
Ulipata red lakini hujakula.
Red sije. Kwa maisha yangu sijaipata red card.
Ai, Mato.
Aki aki.
Huku ama ndio ulichezea timu kidogo, ulicheza baadaye, ulicheza Vihiga, umecheza Kakamega Homeboyz, Nakumatt na FC.
Nilicheza Nakumatt na FC.
Hizo ni timu nne.
Lakini sasa unajua FC ndio timu ya baba na mama. Hiyo ndio inavuma sana. Hiyo ndio ukiniuliza nasema nilichezea FC, but nimepiga FC, Nakumatt, Kakamega Homeboyz na Vihiga.
Tunakumbuka hata nikikuja, by the chairman alikuwa Kasavuli, pia ni alikuwa Maragoli.
Yeah, Kasavuli. Maragoli kutoka hapo Mbale.
Ama ndio maana Kimaragoli ilikuwa ikosa kwa hiyo uwanja.
Kina Kadima. Ilikuwa.
Hata ukisema tukanyage mtu unaongea Kimaragoli.
Lakini unajua Kiluo Kimaragoli ilikuwa hapa kama tunapatana sana na Gor. Kwa sababu hawasikii Kimara.
Hawasikia?
Lakini ukipatana hizi timu zingine kuna mixture. Sasa Gor tukiwachanganya kwa bakuzie. Hiyo ni piga twende, twende, mbe, nipe.
Uko na Umunyange hapa kando.
Wanachanganyikiwa.
Umunyange.
Edu Wafula.
Edu.
Tuko na Sale. Ongeza Eriko Masika hapo.
Nakwambia.
Wewe pia ukaongezeka kwa mix.
Ua.
Gor wanachanganyikiwa.
Ukipita shauri yako. Ukipita shauri yako.
Ilikuwa ukuta. Lakini ilikuwa fit.
Mato, kila time of course I'm so proud nimecheza na wewe ball.
Against tumecheza, ilikuwa very difficult, nikakuja tukacheza naye kwa timu moja. Life ilikuwa pale, ilikuwa poa pale FC. Kuna mtu pia hajakuona ukicheza, by the way. So ukiangalia, si usema at times au majensi unapata they need to know football journey yako, mahali ilianzia, ulidiscover lini unacheza ball, ulianzia mtaa, ulianzia primary school, ama ulianzia high school, ama ulijipata. Unajua kuna wale unajipata unacheza top level, lakini maybe ukicheza primary na kama mimi si kucheza primary, si kucheza, nilikuwa naogopa, naona watu bana wanacheza mguu tupu, unajua pia mimi niko mguu tupu na ni wakubwa. Nilikuwa mtu mdogo by the way.
No, kubwa kubwa. Sasa
Nikiangalia pia high school ndio nilicheza kidogo. Primary si kucheza ball kabisa kabisa, si kucheza, si kupitia pia academy. Nasemanga maybe ningepita academy ningekuwa maybe Arsenal sahi. Lakini pia nashukuru God mahali alinifikisha, nilicheza mpaka top level na ikakuwa. So football journey yako by the way, wakati ulidiscover you can play football?
Mi nilidiscover naweza cheza ball nikiwa class 4 primary, ambapo ndugu yangu mkubwa alikuwa anacheza ball. So most of the time ndio nilikuwa nambebea boots. Tukienda grao na cheki na tamani huyu jamaa anachezaje hii mpira. So nilikuwa na ile interest ya kujua hii mpira ni nini na inafikisha watu wapi. Though hiyo time haikuwa inafikisha watu mahali. Pia hiyo time hakukuanga na do sana. Hiyo sasa niseme hiyo ni 203. So nikifika class 5 nilikuwa nisha join team ya primary. Na primary nilicheza mpaka provincial level. Nationals nilipata hapo pia magwiji, si kufika nationals. Nikasonga hivyo mpaka class 8. Mi nikiwa class 7 Jemo nilikuwa nachezea Chavakali High School na niko class 7. Wananipoach. Wananipoach naenda kuwachezea. Na hapo stoki bure mpaka wanipe so saba, ilikuwanga so saba. Nikaenda hivyo, so vile nilimaliza class 8 immediately nilijoin wapi? Chavakali High School. Na si kujoin Chavakali High School kwa sababu ya ball. Ilikuwa pia niliperform primo. Unacheki? Cause Chava nao pande ya ball hawakuanga sana.
Kitabu. So nataka kuniambia ulikuwa mangu mchezaji kitabu, ulikuwa unajitambua?
Ilikuwa ni ngumu. Sasa una balance. Grao upatikane, daro pia upatikane. But ilikuja ikakuwa challenge kidogo Chavakali High School cause si unajua mimi maparo walidedi 204 wote. So fee ilileta shida. Ikabidi Ndimuli Kai yako Vihiga High School na tumecheza nao provincial semifinals. Nika shift mpaka Vihiga High School. So Vihiga High School ndio nilicheza mpaka provincial level. Kakamega High School ilikuwa imenilemea sana. Tulikuwa tunafika final ya Pro V, ka hiyo time bado inaitwa Pro V, wanatupiga 4, wanatupiga 2, walikuwa na timu poa. So uzuri immediately vile nilimaliza form 4 209, FC Leopard walikuwa washaniona. So mimi nilimaliza tu chuo na kujoin wapi? FC Leopard. FC Leopard kujoin bana, nikapata teams ni mbili. Kuna team ina train City Stadium, kuna team ina train Ikulu.
Faction mbili.
Mbili. So timu ina train Ikulu ni yenye ilikuwa FC Leopard yenyewe, ya kina Francis Xavier, Oscar Kadenge, Xavier, wanacheza ligi.
So hiyo ndio inacheza ligi
Lakini kumbe hiyo timu wanataka kuibreak, wanataka kuivunja.
ikuja hii nyingine kwa City Stadium.
Ikuwa yenye ilikuwa City Stadium, na yenye ilikuwa City Stadium ilikuwa na nani? Marehemu Chris Makoha, Mungu ailaze roho yake mahali pema. So nikawei, tulikuwa na hukumu. Nikapima, nikapima, nibaki Ikulu, niende City Stadium. Ikulu mshahara ingi. City Stadium wanapata allowance. Jemo. Na unajua Ikulu tunaishi kwa clubhouse, eh? Kangemi. Wenye wako City Stadium wanaishi, inafaa ujipange.
Jitegemee.
Jemo, niliruka City Stadium bana.
Ukajitegemea upate kitu.
Immediately tu, nilikuwa naishi na kuzo wangu. Immediately kuruka City Stadium, ile timu ya Ikulu ikavunjwa. Mtu peke yake alikuja kwa timu ya City Stadium alikuwa Xavier peke yake. Hao wengine wakachujwa. Sasa si ni trials hapa City Stadium. Ai. Nayo. Hapo ndio nilichukuliwa FC Leopard. Tukasign contract. Ngoma yangu ya kwanza ilikuwa ya Banks of Ethiopia. Derby. Unajua Jemo wameita kikosi Nyayo Stadium, mimi sijaitwa. Unaona ile stage ya kuteremka City Stadium? Mimi niko hapo kwa mat nateremka, Makoha ananipigia mato kuja tukuundie passport next week tunaenda Ethiopia, tutaenda na wewe. Nikarudi camp. Sasa camp watu wana train, tulikuwa camp wiki moja.
Watu wana train, mimi si train, si mimi najua nangoja nichukuliwe passport twende Ethiopia. Siku ya game imefika. Jamaa wanaita kikosi, Makokha akaruka namba 4. Akaita kikosi ingine. Makokha akauliza wachezaji, "Do you know who will play number 4?" Watu wamenyamaza. Na tuko mastopa wengi.
Huyu ni Chris.
Chris Makokha. Tunaikumbuka vile alikuwa na bongo.
Pole pole.
The person who will play for us number 4 is Martin Imbalambala. Wow, jamani nilisweat. Unajua game ni saa 10 na pep talk ni saa 4.
Ilikupata off guard eh.
Lunch si kula.
Umeshiba. Tumbo inachemka.
Tumbo imechemka. Lawrence Webo ndiye alikuwa roommate. Webo akaniambia, "Mato, kula," nikamwambia zi. Yeah. Nilikunywa juice. Makokha alikuwa anapenda mrenda, akaniletea mrenda. Amejua pia, si unajua ni buda alikuwa anajua wachezaji. Mrenda, nikajikaza nikakunywa hiyo mrenda. Jamaa saa 9 tuko grao, tuna warm, grao imejaa. AFC Leopards. Mpaka Goro amekuja. Hiyo time Goro alikuwa na support mpaka FC, sijui saa hii nini mbaya. Ile uhasama, lakini hiyo time timu ilikuwa inacheza na timu ya nje, mafano wanajaa. Jamani, yani mi badala ni warm ni kucheki mafans.
Wamejaa.
Kucheki mafans.
Ushangaa kutendaje?
Nikasema mbaya mbaya. Principal wangu Indimuli nakumbuka tukienda changing room akaniita. Akaniambia, "Acha mchezo, hii ni chance umepewa." Nikaona mwalimu amenifuata mpaka hapa. Mpaka niipige.
Lazima upige.
Lazima ipigwe.
Hakuna kumwangusha.
Nikasema mpaka nibebe, kuna watu wako nyuma yangu. Unajua saa hii wachezaji hawajui. Ukiwa grao mchezaji anajichezea. Ajui nani ako huko nje. Ajui nani anamtegemea. Hata familia yako, mke wako kama umemwacha kwa nyumba, unajua anakutegemea kwa hiyo game. Lakini sisi tunaenda saa hii tunapiga tu iishe, twende home. Jamaa game ilianza. Tushaahidiwa mtu atafunga bao moja 10,000.
Bao.
Bao moja.
We. Na umekuja kutafuta pesa.
Nimekuja kutafuta do. Jamaa hiyo game ilikubali. Ilipiga vichwa mbili. Bao mbili.
Bao hey, ka 20K kametulia.
Umai piga bao na unakumbuka walisema 10. 10 iko kwa mfuko. Piga ya pili 10 iko kwa mfuko. Niko na mbao.
Ehe.
Hapa ndio life yangu ilianzia bana. Na hapo ndio nilikuja nikachukua ukaptain, nikaisukuma mpaka 2015 2016.
FC ulikuwa king. Kitu mimi najua. Ulikuwa, nakumbuka hata mimi nikiwa hapo. By the way, team bila wewe kucheza, unajua sidhani kama tungekuwa tunaruhusiwa kucheza. Lazima Imbalambala akuwe ndani ya grao. But naye quality ulikuwa na utility player by the way. Your nini? Your best position, cause mimi napatanga challenge by the way, mimi nikigrow nilikuwa nacheza kama attacker. Hata ni shule nilikuwa nacheza kama attacker, nikisign Nzoia Sugar nilikuwa nacheza kama attacker. Mtu alinirudisha nyuma anaitwa Robert Osebe Matano.
Matano.
Yeye ndiye alinirudisha nyuma mpaka watu wakaanza kushangaa, Jamaa alianza kucheza nyuma aje? But nika adapt, nika adjust na nikakuja akaanza kunichezesha kama CDM. Unaona? Central defensive midfielder, at times defender. Umecheza hizo role zote by the way. Nikikuuliza leo your best position ilikuwa ni gani? Cause hizi role zote unapata wakati ilikuwa ukipiga stopper, same same quality, same energy, ukipiga CDM, same thing. Best position yako ilikuwa gani, Mato?
By then nikikurudisha hapo nyuma, unajua mimi nikianza kucheza ball nianza kaa goalkeeper. Lakini unajua tu wachezaji kaa unajua mpira lazima uanze kaa goalkeeper. Nikikuja high school nilicheza kaa number 10. Mtu alinirudisha nyuma vile Matano alikurudisha ni Edward Manoa. Yeye ndiye alikuwa coach wetu Vihiga High School. Ndiye akanirudisha hapo stopper. Nikikuja FC nilikuwa nacheza sasa zote. Central defender na holding midfielder. But mi na position yenye nilikuwa na enjoy kucheza ilikuwa defense.
Defense.
Stopper, central defender.
Kama central defender. That was your best position.
Hii ilikuwa best. Ndio hii ya katikati pia nilikuwa na enjoy, but hii nayo ilikuwa best.
Nyuma ilikuwa best.
Kwa sababu kwa hati yangu sikuwa nataka timu itufunge. So nilikuwa naona nikiwa hapo katikati, nikaa nyuma kuna leak. So nilikuwa nikiwa hapo nyuma ana enjoy.
Uko sawa.
Nilikuwa na enjoy sana.
It's rare kupata wachezaji unapata that quality, you give the same energy, defense, Midfield ama kama unacheza different position. Umekuwa Kakamega Homeboyz, ukilinganisha the two teams, of course different pressure, different fan base, na ukiangalia timu zote ni za Ingo, Kakamega Homeboyz na AFC Leopards, tofauti ya hizi teams ukiangalia saa hizi maybe Kakamega Homeboyz ndio udhamini umekuja na nini, lakini by then ulicheza Kakamega Homeboyz na AFC Leopards, difference ulikuwa unaona ni gani ama uzito gani ilikuwa inakuja nayo maybe kando ukichezea AFC Leopards na ukichezea Kakamega Homeboyz na environment pia?
Kulikuwa na utofauti tu hata kama haujui, lakini unaona the moment unavaa jezi ya FC kuna ka feeling tofauti na vile utavaa jezi ya Kakamega Homeboyz kama hatujaingia kwa mafans. Mafans wa FC, tukikuja kwa mafans, hizi ni timu mbili tofauti ziko na fan base, but unaona AFC Leopards, mafan wa FC si wa patient. Mafan wa FC wanataka win, na pia crowd ya FC pia ni kubwa. Alafu Kakamega Homeboyz, chairman maybe ndiye ana demand results. Fan watakuja washangilie waende, lakini AFC Leopards kuanzia kwa security au ma stewards, ukuje kwa fans, ukuje kwa chairman nini officials, technical, yani kila mtu anataka results. Unacheki? FC Leopard pia kuna competition baina ya Gor Mahia na AFC Leopards. So unapata FC wana compete na Gor kuperform. FC Leopard msipo perform, Gor inawachekelea. Gor wasipo perform, FC wanawachekelea. Lakini ukiangalia Homeboyz, au hakuna ile beef na timu ingine ama ile rivalism na timu ingine. So hapo ndio utofauti inakuja. That's why unapatanga ukiwa FC Leopard kuna kabidi kengine kanakuja Kenya ambapo lazima tu perform, lakini Kakamega Homeboyz pressure inatoka kwa chairman peke yake. Hizo ndio vitu mbili tofauti. No.
At AFC Leopards, nakumbuka my time at AFC Leopards nilicheza dabi mbili. Nilidraw moja, moja nikashinda. The way nilikuwa na approach hiyo game, unapata iko na a lot of pressure, so inataka a lot of nerves, inataka a lot of calmness from a player. As a captain, by the way, your approach wakati ulikuwa na approach Gor Mahia, AFC Leopards na kucheza Gor Mahia, by then approach yake ilikuwanga vipi and your feeling as a player and as a captain, the weight behind it maybe to make sure that wachezaji wako ready, although ulikuwanga na majembe, masoja walikuwa pale, lakini ulikuwa na approach kivipi kama captain?
Mi kaa captain, game ya Gor na FC, by the way, unajua watu hawajuangi, unaona game ya Sofapaka FC ama Tusker FC ni game ngumu kuliko hata FC na Gor. Hiyo ndio kitu watu hawajui. Ni ile tu pressure ya kuwa hii ni derby, lazima tu perform. So mi kaka pi, most of the time wachezaji wangu walikuwa ndio masoja, but ukiwacheki walikuwa nikawa wamesheki kidogo. Sasa inabidi kaa kapi mpaka niwaongeleshe. Wengi walikuwa maelda wangu, lakini walikuwa uzuri, walikuwa wananisikiza. Nawaambia hii game ni kaa game ingine ya kawaida tu. Kitu itatuwai tu ni mafans, kelele ya mafans. Alafu unajua kuna kale kamsukumo, fan wa Gor akipiga nduru, Gor wakiwa na ball wanaweza waua. Fan wa FC wakipiga nduru, FC wakiwa na ball wanaweza ua Gor. So ile nilikuwa naichukulia kama game ya kawaida, but kitu ya kwanza nilikuwa lazima ni motivate vijana. Cause mi kama captain lazima nionyeshe kuwa hii game tunaenda kuwin. Pia mi nikiwa down, wachezaji wangu watakuwa down. Kwa hiyo game pia ilikuwa inabidi lazima nipeana 100 plus performance. Ndio niambie Jemo push, cause kaa napeana 40%, nitakwambia wewe upeane 70, utapeana. So nilikuwa najituma sana. Ndio timu na lead by example.
Lazima lead by example.
Timu inacheza, si unajua tu mpaka chupa ipite. Referee hapo sasa ndio nilikuwa na kibarua Jemo kwenda kutuliza mafans. Na unajua kapindi unafutangulia hapo, unapita hapo unasikia chupa imepita nyuma yako, whoop, inabidi urudi tena. Wachezaji wanakuambia kapi tangulia. Hiyo kitu ilikuwa inaniboba bana. Kwa sababu unaweza pasuliwa kichwa. Kwanza kuna game tulicheza derby. Gor wana lead 2-1. Game inaenda kuisha.
Hiyo game nilipiganga bao hiyo. Unajua nilienda kwa mafans. Nikawatuliza, nikaambia tulieni. Tunaenda kuequalize. Wanatuambia mnaenda kuequalize, lakini kwa roho nasema na nani ata equalize?
Hii game ni ngumu.
Nilirudi.
Na by that time timu zote zilikuwa na quality, two teams, both teams zilikuwa na good quality.
Hey, machine. Unapata Gor maybe wachezaji karibu wanne wako national team ya UG. Si yani national team wale walikuwa tulikuwa material za national team bana. Sasa nikaambia mafans, tulieni, tunaenda kuequalize. Na unajua ni kona. Na unajua bado sijui dakika 5 nikaangalia Allan ameisha, akina Mieno wamechoka. Sasa nikashindwa nani ataenda, nani atafunga?
Itaendelea, kutaendaje hapo?
Si nikapush watu wote nikarudi katikati. Vile Mangoli alipiga hiyo ball, Shakava akairudisha. Si ndio niliweka kwa gamba nikapiga. Na nilikuwa nishaambia Mungu, Mungu nitoe kwa noma.
Kabisa.
Bao. Jamo sasa nalinga.
Ilikuwa strong.
Si niliwaambia nita equalize. Kumbe ni Mungu tu.